Mwambie ulize bibi yake mimi nani. Shida tu usilete dharau kwa Buga, yaani ukileta nagonga na pasua, mimi ni kichwa kibovu. KRG I'm better than them. Fast cash we hotter than them. Hule hataki atafosiwa tu, atasikia tu. Yaani mziki yangu utaisikia kama njaa. Na wapa homa dizziness, full kisunzi. Wewe utawezana na Buga wewe? Nimechelewa kujulikana, nyinyi mkaleta dharau.
Kwa hivyo saizi
Mimi ni Buga.
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva.
hivi wana shida gani na wewe hawa wasanii?
Wako chini bro, mpaka wakuwe na shida na mimi tu.
Sio nani, unasikia mara leo huyu kasema hiki, mara yule kasema kile. Niliona mojawapo ya watu walikuwa wanaongea ni pamoja na msanii ambaye anafanya vizuri sana, alitoa hit ambayo ilikamata taifa zima, ijapokuwa ni ya Kiluhya, Harry Richie. Umesikia kauli aliyoitoa?
Sijasikia, hebu niambie bro.
Okay, alitoa kauli ambayo ilikuwa ni kwamba kana kwamba anamaanisha kwamba yani wewe kwenye sanaa bado.
Okay.
Alitoa kauli yake, nafikiri ilikuwa anafanyiwa mahojiano fulani, lakini alitoa kauli hiyo, na pia sio yeye tu, Steve Simple Boy.
Oh. Akasema
Wasanii wana shida gani na wewe ndugu yangu?
ngoja tu.
Okay, Harry Richie ni msanii ambaye alitoa ngoma inaitwa Vaida, nafikiri unaifahamu.
Vaida, oh, Vaida unyanya, Vaida.
Vaida.
Okay. Ndio huyo.
Naona kauli aliyosema ni kwamba yani uko flashy, lakini ni kana kwamba yani
Bado, not yet.
Okay, yuko ni wa wapi msanii, ni wa wapi huyo?
You've not made it yet.
actually anasema you are so good at advertising but not music.
Mwambie. Mwambie basikilize basi kauli yangu. Mwambie ulize bibi yake mimi nani.
Aha.
Nyumbani hapo ulize between, muulize tu, mwambie aulize mamake hapo nyumbani ama bibi yake. Between mimi na Buga nani hatari? Mama atampa jibu ya ukweli kabisa hapo kwa nyumba. Mwambie tu aseme, muulize yani mimi nasema sahihi. Unaitwa nani?
Harry Richie.
Harry Richie.
Harry Rich. Uliza mama hapo kwa nyumba, between mimi na wewe nani hatari? Atakujibu.
Lakini wewe unamfahamu, unafahamu kazi zake.
Najua hiyo muziki umesema faida, na nishai kusikia kwa sababu hiyo nikienda kule DJ kuna saa ikifika lazima atagusagusa Wakisii kidogo, wa Masai, Wakamba, Waluhya.
Vaida, Vaida.
So ngoma naijua.
Unaweza mpa kazi?
Kazi nitampa. Mimi sina kinyongo na mtu yote kupata mkate bro.
Aha.
Mimi yani shida tu usilete dharau kwa Buga. Yani ukileta nagonga na pasua, mimi ni kichwa kibovu. Mpaka wajue hivyo. Mimi ni Buga wa miaka 650.
Okay. Kuna
Mimi sina shughuli na mtu yoyote. Sina haja na mwanadamu yoyote. Mimi nataka tu kazi yangu ingie mjini, niwakilishe sanaa yangu. Wale wanapenda wafagilie. Ule hataki atafosiwa tu, atasikia tu. Yaani mziki yangu utaisikia kama njaa asubuhi saa 7 before ulale, lazima uisikie. Wewe tulia hapo tu, wewe poa.
Hatari ndio.
Ukutane na Buga wewe hujui. Huyu si mtoto wa sahi. Mimi ndio mmenijua late. Enda fanya research ya muziki yangu. Mimi muziki yangu niliimba zamani, niliwapigia muziki KRG I'm better than them. Fast cash we hotter than them. All streets we fly above them. Them a pre cause girls we lock them. Hey, mimi yule bad boy tokea na e. Nimekuja kuwachapa mpaka wa weekend. Tuna roll kila time, kwanza cheki on die. Wacha ching big girl them tuonane baadaye. Mimi na use fake phone, me got the phone I every. Wewe unajua hiyo muziki nilitoa lini wewe?
Kitambo.
2014 ulikuwa unajua mambo kama hiyo wewe mtoto? Nimechelewa kujulikana, nyinyi mkaleta dharau.
Kwa hivyo saizi
Mimi ni Buga. Nilikuwa tu si, yani wale watu walikuwa wamenisurround kitambo ndio wabaya, walikuwa hataki nijulikane. Umenielewa?
Kwa hivyo unahisi kwamba kuna wivu.
Walikuwa wanajua mimi ni mbaya lakini hawaniachi niende. Unaniget? Wewe utawezana na muziki ya Buga? Mimi nimeshafanya muziki na Khaligraph nikawaambia hatulali tunakesha kama popo, mafala wajue na watu wa soko. Hii ni ngoma ya wazito si kitoto, na wapa homa dizziness full kisunzi. Wewe utawezana na Buga wewe? Hiyo ngoma nilishawaambia mafala na watoa kwa soko, na ni kitambo nilikuwa tu sijulikani.
Na sasa hivi umekuja na conscience.
Na halo, niko na muziki.
Big. Umekuja na
Muziki. Muziki italia kwa masikio yao kama bomu. Yaani wewe sikiliza tu Buga.
Time bomb.
Usisikilize hawa wasanii wa kawaida wanawadharau, wanawaimbia vitu vya kijinga vya mapenzi vya kulialia. Wewe mwanaume mzima wewe utakaga tu unasikiliza mapenzi, utaki pesa, utaki kuishi maisha poa, unataka tu mapenzi ya kulilia demu. Wewe tumia akili bwana. Kaa na Buga poa nikufunze mambo. Halo.